Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mchezaji wa Kitanzania mwenye umri mdogo ambaye anafanya vizuri katika nchi ya Tanzania vile vile hata nje ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Kelvin Pius John almaarufu kama Mbappe, hatimaye ameweza kuingia katika orodha ya wachezaji 60 ambao wana vipaji sana duniani, ambapo gazeti la The Guardian, hili ni gazeti maarufu sana katika upande wa michezo duniani, basi limeweza kumtaja ni moja kati ya wachezaji 60 ambao wanaweza kuwa na mafanikio mazuri katika mwaka 2020, ambapo Kelvin John kwa sasa yupo chini ya ulezi wa TFF akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasomeshwa. Tumemshuhudia akiwa alienda kusomeshwa katika chuo cha mpira kule Leicester akisomea mambo ya mpira, ambapo TFF ndio wanamsimamia mchezaji huyu wa Kitanzania Kelvin Pius John, ambapo hapo awali kulikuwa na taarifa za mchezaji huyu kujiunga na KRC Genk, kinachosubiriwa tu ni umri ufike. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia ameweza kuingia katika gazeti mojawapo ya magazeti ya michezo duniani kama moja ya wachezaji ambao wana vipaji na watakuwa tishio huko mbeleni, ambapo tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Real Madrid wameweza kuingia umo humo ndani, wachezaji wa Atletico Bilbao, AC Milan, Barcelona tumeona wameweza kuingia katika orodha ya wachezaji 60 ambao ni vijana ambao watakuwa tishio. Kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na hii rekodi ambayo mchezaji wa Kitanzania ameiweka, ambapo ameweza kusema hivi: hongera sana Kelvin Pius John kwa kuingia katika orodha ya wachezaji 60 talented zaidi duniani. Wazungu katika mambo haya hawana longolongo, kuna kitu wamekiona kwako. Footwork yako, skills na speed yako pamoja na uwezo wako mkubwa wa kufunga umekuweka katika rada za wakubwa huko Ulaya. Umeona? Iliyobaki ni kukomaa tu na kutobweteka, na sisi Watanzania wenzako tutaendelea kukutulia ubani Mbappe wetu. Akamtagi huyo Mbappe vile vile. Mbappe akajibu na kusema asante sana De La Bosi. Yaani maneno ya Mbappe baada ya msemaji wa klabu ya soka Simba kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Vile vile mchezaji huyu tumemwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao safari yao ya mpira ilianzia katika mashindano ya UMISETA. Vile vile tukamshuhudia aliitwa timu ya taifa chini ya miaka 17. Baada ya hapo tukamshuhudia tena mchezaji huyu aliweza kuitwa katika timu ya Ngorongoro Heroes, yani chini ya miaka 20. Aliweza kufanya vizuri na tulishuhudia waliweza kucheza mashindano ya CHAN na kikosi hicho kiliweza kuibuka na ushindi. Kwa upande wa Mbappe aliweza kuibuka mfungaji bora, vile vile aliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora katika mashindano hayo. Baada ya hapo tukashuhudia TFF wakaamua kumchukua na kwenda kumsomesha katika chuo cha mpira Leicester. Tunajua Leicester ni moja kati ya klabu kubwa sana duniani inayoshiriki ligi kuu nchini England. Kwa hiyo kwa sasa tunaona mchezaji huyu ameendelea kutajwa katika orodha ya wachezaji 60 ambao ni talented, yani wachezaji wenye vipaji katika mwaka 2020. Ni Mtanzania wa kwanza kutajwa katika majina hayo, lakini vile vile tumeshuhudia watu maarufu duniani kama wakina Lionel Messi, wakina Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa wachezaji ambao walishawahi kutajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji duniani. Kwa hiyo kwa upande wa Mbappe ameingia katika rekodi za wakina Messi na Ronaldo, vile vile ameweza kuingia katika orodha ya wachezaji hatari sana duniani. Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwake. Cha msingi tu ni kuzingatia aliyomwambiwa na Haji Manara, akaze buti kwa sababu Watanzania tunaendelea kumwombea vile vile afanye kutumikia mpira kama ipasavyo, afuate nyayo. Tunamshuhudia mchezaji wa Tanzania Mbwana Samatta ndiye anayepeperusha bendera ya Tanzania katika bara la Ulaya, huko tukimshuhudia katika klabu ya Fenerbahce, vile vile alishawahi kwenda England. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unampongeza vipi Kevin Mbappe na unamwambia nini kuhusiana na karia yake ya mpira. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.